Is Arefa Jamali. I am the project manager of this Mashtal. So we are happy to have the Director General of TanTrade. She has seen the expo. I think she's really impressed. Everybody has worked very hard. All the women have done their best efforts to make this a success.
Jina langu Latifa Mohamed Hamis, mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Leo tuko hapa katika jumuiya ya Bora Tanzania, lakini huko kwenye expo inaitwa International Mashtal Expo ambayo ina jumla ya exhibitors more than 85. Kwa hiyo lakini product mbalimbali, lakini pia katika expo hii jumuiya wanawapromote jamii yao, watoto wao ambao wanafanya biashara na nawapa, hii ni kama sehemu ya motisha kwamba wanachokifanya ni kizuri, wazidi kukua. Kwa hiyo hapa katika kutembea tumeona bidhaa ambazo wanatengeneza wenyewe na ni bidhaa nzuri, quality kabisa, ni katika kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo sisi kama TanTrade jukumu letu tuko hapa tunaangalia viwango vyao, lakini pia jukumu letu kuwapromote hawa ambao wapo hapa leo, lakini kuwafungulia milango zaidi, kwa sababu wengine katika kutembea tumeona wanafanya nyumbani, lakini bidhaa zao nzuri sana na sio za kukaa nyumbani au sio za kuuzwa Tanzania tu, ni bidhaa ambazo za kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, jukumu letu la promotion of trade, tunaahidi kupitia maonyesho haya tutawapromote kwenda kuwatangaza kabisa katika sehemu mbalimbali, kuhakikisha hizi bidhaa zao hawaziuzi katika jumuiya tu, lakini zinatoka nje ya Tanzania zinakwenda, kwa sababu ni bidhaa ambazo zina viwango, zinahitaji somehow tu kama masuala ya promotion, lakini nyingine ni package. Lakini kwa upande wa asilimia tuseme kama 79 package zipo nzuri sana, ni bidhaa za kutoka katika kiwango cha mataifa. Kwa upande wa utaalamu, taaluma kwenye marketing ziko vizuri bidhaa na wenyewe wako vizuri. Kwa hiyo haya ni maonyesho ambayo ni ya kuendelea, na sisi kama TanTrade tutahakikisha tunaya maintain maonyesho yao haya yanakuwa mwakani inshallah yatakuwa zaidi na tutapata exhibitors zaidi, lakini pia watembeleaji zaidi watakuja hapa kuyatembelea. Otherwise, napenda kuwapongeza sana jumuiya pamoja na uongozi mzima walioandaa maonyesho haya, maonyesho mazuri na wameanza vizuri sana. Hii ni fursa kubwa sana ya kuendeleza biashara ndani ya jamii. Asante. Wito wangu kwa jumuiya kama hizi, huu ni mfano mzuri wa kuigwa, kwa sababu kwenye jumuiya ndo wenyewe kwa wenyewe wanajuana, wanajua nani ana product hizi, nani tunahitaji kuwainua. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri wa kuibua vipaji na kuibua biashara ndani ya jumuiya pamoja na ajira. Yaani uchumi katika jumuiya utakuwa, lakini hatimaye kwa Tanzania, kwa sababu jumuiya zinaishi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa jumuiya nyingine waige mfano huu mzuri kuibua vipaji vilivyomo pamoja na uchumi wa mmoja mmoja, hatimaye uchumi wa Tanzania kwa ujumla.
Mbua kwa jina langu ni Fatema Tapia. Mimi ni mwanamke nafanya biashara kwa jamii ya Mabohora na biashara langu hapo ya utalii, lakini kuna wamama wengi hapa wa Tanzania wana capability kufanya kazi na hii maonyesho tumefanya kwa ku uplift ili waweze kujisaidia, waweze kuendelea kupata mapato ili to showcase them. Tunafanya empowerment vile Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa all the time anasema kwamba wanawake to uplift wanawake, so, yeah, tu kuwawezesha. Ndo hapo sasa hii maonyesho leo ni kuwawezesha wanawake ili wa biashara zao zote tuna showcase. Kuna wamama wanatengeneza vitu kutoka Tanzania, yani vitu vyote zinapatikana hapa Tanzania na wanaitumia, wanatengeneza hapa hapa na wanauza. Na tunataka sisi Watu wote wajue wasupport hawa wanawake kwenye biashara zao.